Ili mfumo wa anwani za makazi na postcode uwe na tija na ufanisi katika utoaji wa huduma, sharti kuwepo na ramani zinazotumika kuonyesha maeneo mbalimbali ya miji na vijiji ambazo zimeingizwa kwenye mfumo. Ramani hizo zinatengenezwa au kuandaliwa na watu wa ardhi. Katika kufanikisha mfumo huu, sekta ya ardhi itahakikisha kuwa inaandaa na kuziingiza kwenye mfumo taarifa zote za upangaji, upimaji na umilikishaji wa ardhi, kwa vile haya ni mahitaji muhimu na ya msingi. Hivyo, sekta ya ardhi ina majukumu makuu yafuatayo katika zoezi hili. Kazi ya kwanza ni kuboresha na kukamilisha taarifa za umiliki. Kila halmashauri inaendelea kupitia na kuhakiki orodha na taarifa za wamiliki wa ardhi walioingizwa kwenye mfumo wa kutunza kumbukumbu. Mfumo huu unajulikana kwa jina la Management of Land Information System. Hii ni pamoja na kuzihuisha ramani au kumbukumbu ambazo labda haziko vizuri ili ziende na wakati. Kuandaa taarifa za michoro ya mipango miji na ramani za upimaji, ambapo kazi ya msingi katika hatua hii ni kuainisha na kutenganisha michoro ya mipango miji na ramani za upimaji zilizosajiliwa kwa kila halmashauri kwa kuonyesha namba ya mchoro au ramani, mahali mchoro ulipo, eneo au ramani. Ramani za maeneo yote yaliyopangwa na kupimwa zimeshaainishwa na kutengwa katika makundi kwa kila halmashauri. Jukumu la tatu ni kubadilisha michoro ya mipango miji na ramani za upimaji kutoka katika mfumo wa analojia kwenda katika mfumo wa kidijitali. Kazi hii inafanyika kwa kushirikiana na timu ya kitaifa ya wataalamu iliyoundwa na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Hadi sasa timu hiyo ya wizara imeshakamilisha kazi katika mikoa mitano na zoezi hili linaendelea kwa kila halmashauri kwa kupitia wataalamu ambao walihudhuria mafunzo maalum kwa ajili ya kazi hiyo. Si kila kipande cha ardhi nchini kimepimwa. Kuna maeneo mengine ambayo wananchi wanakaa lakini bila upimaji kufanyika. Hapa kila halmashauri inapaswa au inaendelea kutambua vipande vyote vya ardhi vilivyoendelezwa bila kupimwa, ambapo kila kipande cha ardhi husika kitatambuliwa na kuandaliwa ramani ya kipande husika. Watu wa ardhi wanahusika katika zoezi la kuandaa ramani. Kila halmashauri inapaswa kubainisha na kuainisha mipaka ya maeneo ya kiutawala pamoja na ramani zake. Tuone faida za taarifa hizi za ardhi katika zoezi hili. Faida ya kwanza ni kuwezesha mfumo wa anwani za makazi na postcode kutumia taarifa za ramani za upimaji na ramani za anga, ambapo kupitia mfumo wa QGIS kila kiwanja kitakuwa na majira ya nukta, yaani coordinates, yanayofahamika na yaonesha mahali kiwanja kilipo na hivyo kutambulika na kufikika kwa urahisi. Hali kadhalika kwa barabara zote kuu na za mitaa. Faida ya pili ni kufahamika kwa majira ya nukta ya kiwanja husika kutamrahisishia mtumiaji wa anwani za makazi na postcode kukitambua kiwanja hicho na hivyo kumwezesha kufika kwenye kiwanja au nyumba husika kwa urahisi. Na faida ya tatu ni kuwezesha au kurahisisha ukusanyaji wa maduhuli mbalimbali ya serikali, kwa sababu mhusika anayefanya hilo zoezi na mdaiwa atajua mahali alipo.